Mtazamaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge zinazokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu, bado tunapumua, tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha. Yaani nimeanza kuzungumza nasikia kama napatwa kicheko hivi. Pamoja na matatizo yote tulionayo jamani, ya wagonjwa, lakini matatizo mengine ya watoto shule, afya. Anatokea mtu tu anaiba chakula chote store. Anaiba tu chakula chote cha watoto store. Yaani alitime tu mlinzi amesinzia, sijui alimpulizia nini, akaingia, kabenjua kufuli, kavunja alikoweza, kaiba chakula chote store. Nina watoto zaidi ya 20. Sasa niambie, unaamka asubuhi store hakuna chakula hata kilo moja. Unaishije na wale watoto? Ona nitizama bwana, kuna 0759665555. Naomba tu nitumie sukari kilo 1, mchele kilo 2, unga kilo 3 ili niweze kuendelea kuhudumia wale watoto. Japokuwa nina imani Mungu baraka alizonipa, siwezi kuacha wale watoto wakafa njaa. Nitauza tu hata simu watoto wangu wale. Hicho kiko hivyo. Lakini aliyeniibia kile chakula ni mtu ambaye yuko karibu kabisa na sisi, na hata hapa ananiangalia na ananisikiliza, namwambia anachuma laana. Leo niko na masikitiko kidogo. Hali ya Hawa sio nzuri. Kidonda cha Hawa, amekuja mdogo wake kwa sababu mimi nilikuwa niko safari, nimerudi, nimeongea na Hawa, nilienda kumuona hospitali nikakuta amewekewa oxygen. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye, hali niliyomkuta nayo kwa kweli nilirudi taratibu. Kwa hiyo hali ya Hawa inatia changamoto kidogo. Na amekuja mdogo wake hapa, niko naye, ataenda kutuhadithia kwa sababu huyu mdogo wake ni katika familia, ni yeye amekuwa akiyaona mateso ya Hawa kwenye ndoto, lakini pia yeye amekuwa akimhudumia Hawa kwa karibu, kwa hiyo anajua. Na alivyofika hapa nimemuuliza tu Hawa anaendeleaje, akaniambia Da Flora, kidonda cha Hawa kinatoa wadudu, wanatembea kabisa, unatoka wadudu kwenye mwili wako ukiwa bado ni mzima. Ndiyo tunaambiwa kuna kusali, kuna madaktari, lakini nasema Mungu aingilie kati swala hili la Hawa. Otherwise sisi binadamu kwa nguvu zetu peke yetu hatuwezi. Kabla sijaongea na mdogo wake Hawa, hapa nina Miracle Chai, lakini nina mafuta mazuri sana ya nazi. Haya ni mafuta grade 1 ambayo tunakamua sisi wenyewe kutoka kwenye nazi mbichi. Haya mafuta yana miujiza mikubwa sana. Kwa mfano, umepata mafua wewe au mtoto wako, unapata mafua na kikohozi. Unachokifanya kama ni mtoto kuanzia miaka 6 kwenda juu, unampa kifuniko kile cha dawa miezi 5 anakunywa. Lakini pia unachukua maji ya moto ya uvuguvugu, unachukua haya mafuta unamimina kwenye kitambaa kitaulo, unaloanisha kile kitambaa, unakanda uso wake huku pembeni ya pua. Yaani mafua yanaisha hapo hapo. Uendelee kupiga chafya. Kuna mwanasheria wetu mmoja anaitwa Juma Hamza, yeye anapiga chafya sana. Yaani akipishana tu na mtu amepaka perfume, yeye anapiga chafya kwa sababu ana allergy. Na watu wengi pia wenye asthma wanakuwa na hilo tatizo. Kwa hiyo wewe unachukua mafuta yako ya nazi, unakunywa, unapaka, maisha yanakuwa mswano. Kama unasikia mvurugiko wa tumbo lako, dawa ni mafuta ya nazi. Lakini pia kwa wale ambao midomo yenu unahisi kama fizi tayari zinauma, meno yako yamekuwa yakipata wadudu wa kutoboka, lakini pia hayang'ai vizuri, dawa kubwa ni mafuta ya nazi. Ngozi, mafuta ya nazi. Nywele, nazi ndo the best. Mtoto aliyezaliwa leo mpake mafuta ya nazi, utampenda na utapenda ngozi yake. Lakini pia nina Miracle Chai, ambayo hii Miracle Chai kule nchini Kongo bwana wanaijua. Na wanaipata wapi? Nisikilize kwa makini. Hii Miracle Chai wanaipata kutoka Marekani kwa wakala wetu ambaye yuko Marekani. Wakati niko pale Kongo ninauza bidhaa za Nifo nilizoenda nazo, kwa sababu tulienda na bidhaa kwa ajili ya kuzionyesha, lakini vile vile ile siku ya mwisho tuliziuza. Nilipata mteja mmoja akaniambia nazichukua bidhaa zako zote, na nilishangaa nazijuaje. Ndio baadaye akanihadithia akaniambia nazipata kwa mtu ambaye yuko Marekani. Kwa hiyo hii bidhaa ya Nifo Miracle Chai inafanya wonders kwa watu wengi. Nilimuuliza naitumiaje, akaniambia alikuwa na pressure, alikuwa na sukari, alikuwa na vidonda vya tumbo. Hayo magonjwa matatu yalimtesa sana. Akasema sasa hivi anakula dagaa, Anakula ndizi, anakula marage na haumwi chochote kwenye tumbo lake. Lakini pia sukari yake imebalance vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia mno. Tusidharau miti ya nyumbani, kwa sababu miti ya nyumbani ndio inatoka hapa, inaenda inapitishwa kwenye kukaushwa, inaenda inatengeneza vidonge, vinarudishwa hapa Tanzania, tunanunua kwa bei kubwa sana, wakati miti iko hapa nyumbani. Shida ni ujue tu jinsi ya kutumia, ujue mti gani sahihi, lakini kikubwa ujue kipimo. Ukipata Miracle Chai yako hii hapa, kwa siku unakunywa vijiko viwili vikubwa, unaweka kwenye maji lita 2. Ukishaweka kwenye maji unaweza kuchemsha yale maji, baadaye yakipoa unakunywa kama maji yako ya kunywa. Hiyo ndiyo Miracle Chai. Zaidi tupigie simu kule Dar es Salaam, tayari tuna branch yetu. Unaweza ukatupigia simu tukakuunganisha na mtu ambaye yuko pale Dar es Salaam ambaye ni mtu wetu. Au unapata kwake kwa bei ya jumla. Bei ya jumla hii unanunua shilingi 15,000 tu. Lakini bei ya rejareja kila mawakala na bei yake. Na haya mafuta yetu mazuri ya nazi, bei ya rejareja ni shilingi 15,000, lakini bei ya jumla ni shilingi 12,000, ambayo hii unayoiona hii ni nusu lita. Kwa hiyo hii unaweza kupikia, unaweza kupaka, unaweza kunywa, unaweza kutumia kwa kusugua mdomo wako, kinywa chako. Na kinywa chako meno yanakuwa meupe, mambo yanakuwa mswani. Niko na mdogo wake Hawa. Kuna voice moja nimeisikia kidogo ikaniumiza. Ile voice ilikuwa inatoka kwa mtu mmoja mkubwa sana ambaye ni kama kiongozi naweza nikasema. Ile voice ilikuwa inasema huyo Hawa kinachomuuma anakijua, mateso alionayo anayajua, atuambie tu alibeba mume wa mtu yupi. Lakini kwa hali ya kawaida huyo alikuwa anatakiwa awe ameshakufa. Alafu hiyo voice nilimkuta nayo Hawa mwenyewe. Na voice nyingine niliyoikuta kwa Hawa ilikuwa inasema Hawa alimuomba mtu hela ya chakula. Akamwambia wewe umeshajifanya kitega uchumi. Wewe na familia yako mmejigeuza mmekuwa kitega uchumi. Kwa hiyo huumwi lolote, unatafuta tu hela za watu ili uweze kuendeleza maisha yako. Lakini pia nilikutana na message kutoka kwa mtu mwingine pia, msanii mkubwa mkubwa tu. Hawa alimtumia message akamwambia, dada, yani tumeishiwa kabisa, tunaomba utusaidie tuweze kulipa kitu fulani alikitaja. Yule mtu akamwambia, mimi nimeambiwa huumwi, unatumia kama kitega uchumi, wewe huumwi. Lakini ukweli ni kwamba hiyo sura unayoiona hapo ndio sura ya Hawa alivyo sasa hivi, sema kabla hajawekewa oxygen. Lakini huwezi kujua Hawa anaumwa kabla hujaona kile kidonda. Kidonda cha Hawa ni kimeachia, tumbo liko wazi. Unaweza kuchanganya mikono yangu miwili yote nikaidumbukiza ndani. Lakini cha ajabu, Hawa hajakonda, Hawa hajabadilika uso wake, Hawa hata akiongea kama hana maumivu huwezi kudhani kama anaumwa. Lakini huyu binti anaumwa. Mimi nimekutana na maradhi makubwa makubwa ambayo ni saratani zenye vidonda vya ajabu. Sijawahi kukutana na kidonda kama kile cha Hawa. Sijawahi. Kingekuwa kinafaa kuacha wazi hapa mkaona, mngeamini ninachokiongea. Lakini kwa wale ambao mnajua hamwezi kumsaidia Hawa, basi acheni kuambia wengine kwamba Hawa ameshapata msaada. Tunajua kuna viongozi wetu wanaangalia. Hawa anaumwa. Tuna mama yetu ambaye ni mama wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna mawaziri, dada yetu Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Tunawaomba sana, hebu tuangalie tena kwa upande mwingine hili tatizo la Hawa. Hawa ananiumiza, Hawa anaumiza watu wengi, madaktari wanamkimbia kwa sababu hawana cha kuweza kumsaidia. Naombeni tuungane kwa pamoja kwa dua na maombi, tumwombee Hawa. Karibu sana na poleni na hongereni sana kwa kumuuguza Hawa.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwa sababu mimi nimeona shida ya Hawa.
Ndio.
Na niliposikiliza zile voice, nikasoma zile message watu wanamdhihaki wakimwambia huumwi, unatumia nani maradhi kama kitega uchumi. Kiukweli niliumia. Ukweli kabisa niliumia. Kwa hiyo mimi nasema tu Mungu amponye Hawa. Hawa anaendeleaje na mnakutana na changamoto gani?
Hawa hali yake kwa sasa hivi sio nzuri. Unaona? Kidogo nyuma alikuwa na nuru, sasa hivi nuru imeanza kuisha ya usoni mwake. Na kama ulivyosema mwanzoni pale Kwamba mtu asipokiona kidonda cha Hawa hawezi kujua Hawa anapitia maumivu gani. Japo afike tu mara moja akione, ndo atajua Hawa anaumwa nini. Maki kuna mtu pia alikuja juzi kati hapa akasema mimi nimekuja, lakini nimekuja kujua ni kweli Hawa anaumwa au Hawa haumwi. Sasa mfikiria mtu anafunga safari anakuja kuangalia kweli huyu mtu anaumwa au mtu vipi.
Kutokea wapi?
Anatokea maeneo, anatokea Dar es Salaam.
Mm. Kuja kuhakikisha tu kwa sababu ya maneno ambayo wanaambiwa kwamba Hawa anatumia mwili wake kama kitega uchumi.
Sita kuhakikisha ona ni kweli.
Hakika wangeona jamani, hakika mngeona jamani. Uwi, Yesu. Nilivyofika tu Mwanza jana, nikaja hospitali kumwona, nikakuta amewekewa oxygen, yani Hawa hata hajaniona.
Oxygen, yeah.
Kiukweli niliondoka pale nimeumia mno, na kilichoniumiza zaidi ni pale ulipokuja ukaniambia kidonda cha Hawa kinaoza na kinatoa wadudu.
Ndio.
Kinaozaje dada?
Yaani kinaoza.
Inakuwaje?
Sasa kidonda kiko wazi, hakijashonwa. Kazi yake tu ni kufanyiwa dressing basi na dawa za maumivu. Yaani hiyo ndo kazi anayofanyiwa Hawa sasa hivi, kwa sababu kwanza hata pesa ya operation yenyewe bado haijatimia, haijafika kabisa. Umeona? Na hata hatujui huko Dar es Salaam tukienda tutaambiwa ni kiasi gani cha operation. Tunakisia tu kwamba labda inaweza ikawa kiasi fulani au labda ikawa kiasi fulani. Lakini bado pia yani naweza nikasema kwamba kiujumla tu Hawa kidonda chake sasa hivi kimeanza kuoza. Kinatoa harufu
Na ni kweli kinatoa wadudu?
kabisa. Kimeanza kutoa wale funza wadogo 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 wadogo.
Wanatoka kabisa, wanatembea.
Hivi kabisa.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi
Make ni choo kinatoka, yaani unabidi uweke hivi mkono na gozi.
Mungu. Kwa kawaida hata kama mtu amejisaidia sehemu haja kubwa, hakiwezi kutoa wadudu pale pale, ni mpaka kikae kwanza siku tatu siku ngapi ndio kinatoa wadudu.
Yeah.
Sasa inakuwaje yeye anatoa wadudu wazima tumboni?
Hapo kwa kweli ni ufalme wake Mungu ndio unajua.
Na mpaka sasa mmepata kiasi gani
Mpaka sasa hivi make sijui, ila make kila pesa tunayopata tunapunguza bili.
ya hospitali? Hawa anasafishwa kidonda, alisema yeye mwenyewe wakati nilizungumza naye, alisema anasafishwa kidonda zaidi ya mara 10 kwa siku.
Yaani zaidi, naona hata zaidi, ya zaidi kabisa ya mara 10. Na hiyo zaidi ni masaa, yaani kuanzia masaa mawili matatu, manne, mawili matatu manne. Hadi yule anayemsafisha labda shift yake imeisha, lakini inabidi tu akae aendelee kumsafisha, hawezi kumwachia mtu kazi kaanza yeye.
Anasafishwa na mtu mmoja
No, yeyote anayekuwepo.
kwenye wale manesi.
Ila ninaona kama manesi wawili wanampatia zaidi. Naona naye anakuwa very comfortable akiwa nao kwa sababu ana
Kwa hiyo hawezi kuruhusiwa kwenda nyumbani, hawezi kutoka pale, atakwendaje hospitali?
hawezi.
Na hali alionayo sasa hivi ya kuwekewa oxygen, hali alionayo sasa hivi kidonda ndio hicho anasafishwa kila baada ya masaa 2, atafikaje Dar es Salaam Muhimbili? Yaani hilo ndio swali langu.
Na hata mwanzoni bora ilikuwa kidogo anasafishwa na kama saa 2. Sasa hivi hata lisaa lipiti.
Anasafishwa tena.
Yaani anatoka kusafishwa, akifika tu pale mahali anapolala tayari kwambia inajaa. Sasa hivi unaona mpaka inatirizika hivi. Mavi yanatoka choo yani.
Jamani.
Kwa hiyo yani
Anyway, mama wakati niliongea na mama aliniambia ana binti yake ambaye amekuwa akiona sana mateso anayopitia Hawa, na akiona nyoka asubuhi lazima kuwe na tukio.
Ndio. Ndio.
Akiota Hawa amechanwa lazima asubuhi Hawa awe amechanwa.
Ndio.
Nilipofika pale akaniambia ni wewe. Huwa umekuwa ukiona nini?
Mengi. Nimekuwa nikiona mengi sana.
Unaona nini?
Ndoto tu za ajabu ajabu zinazomhusu Hawa. Unaweza ukaona mara leo wanawake wamekuja, wengine mara kuna kitu wanapandikiza tumboni, yaani mambo ya ajabu ajabu tu unaona. Na kweli ukiota, labda siku hizi ni tunakaa kimya, labda nikikaa kimya hakiwezi kutokea, lakini nikisema tu ile mama leo nimeona 1 2 3, huwa sipendi kumwambia mgonjwa, napenda kumwambia mama, mama leo nimeona 1 2 3, sijui ni kweli, sijui itatokea. Kumbe yeye tayari mgonjwa naye usiku kapata patashika za adabu. Umeona?
Kwa hiyo yani ni mambo ambayo naona mimi hata mgonjwa pia anakuwa anapitia kwa wakati ambao mimi nimeona.
Kuna kipindi mlipambana na nyoka sana. Yule nyoka alikuwa ni wa aina gani?
Hata mimi sijui, lakini kwa nilivyoona mimi ilikuwa imepitia dirishani.
Alitoka dirishani.
Pale anapolala Hawa, ilikuwa ni nyoka ya njano. Imeingia pale tumboni kwake.
Kwenye kile kidonda.
Yeah. Na ilivyokuwa ikiingia yani imesimama kama binadamu. Yaani mkia ndo umetangulia chini, kichwa kiko juu. Kwa ikawa inadidimia.
Na ilikuwa imeshaanza kuingia ndani ya tumbo.
Yeah. Ikawa ishaanza kuingia ndani ya tumbo, tukapambana.
Kwa hiyo ulivyopambana naye hiyo ndo
Yaani hapo alikuwa bado hajaanza kutoka choo tumboni. Ndio alikuwa ana operation labda ilikuwa ndo inakaribia kutimiza wiki.
Alikuwa bado hajatimiza wiki.
Ilikuwa Hazijakatwa kabisa.
na nyuzi zilikuwa hazijakatwa.
Kwa mimi nilivyovuta ile nyoka naona kimkia sijui kilibakia.
Kilidumbukia ndani.
Naona
Na wakati ule mkia umedumbukia ndani, Hawa alipiga kelele.
Hawa mwenyewe alikuwa anaona, lakini akipiga kelele mtu usikii.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.